Asante. Haya. Asanteni sana. Tuketi, nashukuru. Thank you. Viongozi wa kanisa ambao wametuongoza kwa ibada ya leo, jamii ya wote ambao walipoteza maisha yao kutokana mkasa huu ambao tulipata hapa Solai, viongozi wote, wananchi wenzangu wa kutoka hapa Solai na Subukia, hamjambo nyote. Yangu ya kwanza ni kuchukua nafasi hii kupatia jamii ya wale wote ambao wametuacha rambirambi zangu na rambirambi za Wakenya wote kwa sababu ya mkasa ambao uliwahi kutokea hapa, na kuambia ya kwamba tuko hapa siku ya leo kufariji pamoja nanyi na kuhakikishia ya kwamba Wakenya wako pamoja nanyi wakati huu mgumu. Yetu sisi ni kusema ya kwamba twawaombea muwe na nguvu ya kuweza kuvumilia yale ambayo yametendeka, mkijua ya kwamba sisi kama serikali tutasimama imara pamoja nanyi na pamoja na watu ya Solai kwa jumla. Niseme ya kwamba hii mkasa wa mafuriko ambaye tumeweza kupata hapa Solai, mkasa pia ambaye umeangamiza sehemu nyingi za taifa letu la Kenya, kutoka upande ya Lamu, huko Tana River, upande ya Kilifi, juzi juzi pia Migori. Kwa hivyo tukiwa hapa tukiomboleza pamoja nanyi, twaomboleza pia pamoja na Wakenya wote ambao wamepoteza wapenzi wao kwa sababu ya mafuriko ambaye imekuwa ikiendelea katika taifa la Kenya. Na hivyo hivyo nimesema kwa wenzetu ambao wako mbele yetu hapa ya kwamba serikali itafanya lolote iwezavyo kuhakikisha ya kwamba tumesaidia hizo jamii hapa Solai, tutasaidia Wakenya wote pahali walipo ambao pia wamepata shida. Na vile imesemwa ya kwamba hata kama tuwasema Mungu atatusaidia na atatupatia nguvu ya kuvumilia yale ambayo yametendeka, sisi pia kama Wakenya lazima pia tujitahidi kabisa kuhakikisha ya kwamba tumefanya hata sisi yale ambaye twaweza kuhakikisha ya kwamba mikasa kama hii haitatendeka tena. Na hiyo sio tu jukumu ya serikali, ni jukumu ya kila mmoja wetu. Serikali ifanye upande yake, lakini vile, na nimeshukuru moderator hapa vile amesimama mwenyewe kusema ya kwamba kama kanisa watachukua jukumu ya kupanda zaidi ya miti milioni 1 katika Parishes zao kila kona ya Kenya. That is the kind of partnership we need ya kuhakikisha ya kwamba tumelinda mazingira yetu, tukijua ya kwamba shida hii ambayo tunaita climate change haitatuondokea, na ni jukumu letu sisi kama Wakenya kufanya juu chini kuhakikisha ya kwamba sisi wote tumeweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba hii shida mwaka huu ni jangwa la mafuriko, mwaka mwingine ni mambo ya ukame. We must acknowledge that we need to work together to prevent this problem. Nikiwa nimesema hivyo, nataka pia nichukue nafasi hii kuwashukuru Wakenya haswa wa hapa Solai kwanza, kwa sababu vile mlijitokeza kwa hali na mali kuhakikisha mumeweza kusaidia wenzenu siku hiyo au usiku huo wa manane wakati shida ilitokea. Hamukusita, hamukusema ya kwamba mimi niko sawa, mlijitokeza na mukaenda kuona kila mtu ni kwa njia gani angeweza kusaidia mwenzake. Nishukuru pia mheshimiwa, nishukuru governor na county government, nishukuru Waziri Matiang'i na multi-agency task force ile aliweka pamoja na watu ya polisi, jeshi na administration. Nishukuru watu wa Red Cross, nishukuru wote wa nia njema ambao wametoa mali yao kusaidia wenzetu ambao wamepoteza mali yao, na niseme ya kwamba that is a true indication of the true Kenyan spirit, a spirit of togetherness, a spirit of solidarity, a spirit that we indeed are one people and we are concerned for our brothers and sisters, and we are indeed our brother's keeper, in true keeping with the word that we read in the Bible, that we shall be our brother's keeper. Watu wa Solai mlituonesha na Wakenya mumetuonesha, na tunawashukuru nyote pia, vile nimesema, na wale wote ambao wamejitolea. Vile nilisema na nitarudia, nilisema juzi wakati tulikuwa tunapanda miti ya kwamba sisi tutaendelea kusaidia jamii ambazo zimeathirika hapa Solai na kwingine, kuhakikisha ya kwamba mmeweza kusimama tena na kurudi kwa maisha yenu ya kawaida. Hiyo tutafanya. Shule ambazo ziliharibika, nataka niwahakikishie hiyo hakuna harambee mtafanya, serikali ndio itajenga. Mambo haya ya maji ya hapa Solai ambayo itaingia vijiji mbalimbali kutoka Ruiru mpaka Nyakinyua na kwingine, tukipitia damu hii yetu hapa, tunataka kujenga mpya juu, kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Solai wako na maji safi ya kukunywa. Hii barabara najua wengi wenu mnajua tayari tumeianza, si ni kweli? Na mimi natarajia ya kwamba hivi karibuni tutarudi hapa kuwa pamoja nanyi tukiizindua kirasmi, ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Solai wanatembea vile yatakikana. Uharibifu ambao umefanywa kwa stima na mambo mengine utatengenezwa. Pia vile imesemwa hapa, wakati tulikuwa hapa, mimi niliwaahidi ya kwamba ile shida ambayo mmekuwa naye kwa zaidi ya karibu miaka 40, hata wengine wamezeeka na wametuacha bila kupata title deed zao, mimi nawahakikishia ya kwamba mashamba ya Nyakinyua hivi karibuni tutarudi hapa Mimi mwenyewe kuwapatia title deed zenu na ndio muweze kuendelea na maisha yenu. La mwisho, na hii nasema kupitia chairman wa Council of Governors ambaye ndio governor wa Turkana. Tunajua ya kwamba vile mnajua tuko na huu mradi ambao tunataka kuanzisha wa NHIF, ambapo tunataka kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wameweza kujiandikisha kwa mradi huo wa NHIF, na ndio watu waweze kupata matibabu ya kisasa bila malipo kubwa kubwa. Na ningependa sisi kama serikali tutafanya upande wetu, lakini kwa sababu hii ni partnership kati yetu na county governments, ningependa kupitia chairman wao kuwauliza pahali popote kule Kenya watu wamepata shida hii kwa sababu ya hii mafuriko, wacha jamii hizi ziwe za kwanza kufaidika kupitia huo mradi, kwa sababu saa ingine wengine wamepoteza their breadwinners na wengine, na hatutaki waangamie kwa sababu hawana sasa na uwezo. So sisi tutafanya upande wetu, governor, tusaidie all these families which are about 100 and something families across the country, tuhakikishe wamepata NHIF cards ndio maisha yao iweze kuendelea bila tabu nyingi. Si ni sawa sawa wenzangu? Siku ya leo sio ya kunena mengi. Siku ya leo ni siku ya kuungana na jamii, kuomboleza pamoja na wao, kuwafariji, lakini pia kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote yatendeka kulingana na mpango wake. Na sisi tuwasema, sisi ambaye tumebaki, jukumu ni letu kushikilia familia hizi na kuhakikisha ya kwamba vile tumesema tutafanya lote tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba mambo kama haya haitaturudia tena. Kwa hayo machache na mengi, mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde wenzetu wa Solai. Nitarudi tena vile nimewaahidi, na mengine mengi tutaongea wakati huo. Mungu awabariki, asanteni sana. Thank you very much.
Niombe sasa viongozi wa kanisa waweze kutuongoza kwenye maombi ya mwisho. The church kindly.
Thank you. Tutawimba wimbo wa mwisho ndio tumuite moderator wa General Assembly aliyetuletea neno atupatie benediction kama maombi ya kumalizia. So